Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Esma karudi katika hali yake ya uesma wa Yuda.
Yuda Iskarioti aliwasaliti watu wengi, kina TANASHA, HAMISA na wengine waliokuwa karibu na DIAMOND. Hatimaye aonyesha makucha yake live baada ya Msizwa kumpiga block kidogo na kumwambia mambo ya mtandao tulia. Lakini leo baada ya furaha alionayo baada ya ujio wa Zari the Boss Lady, niache sasa, leo naonyesha uyuda wangu.
Akaona Msizwa niache kwanza.
Nilikuwa na wachekia Kichina akina HAMISA, TANASHA na wengine wote mliopita mikononi mwa Simba. Sasa mimi naonyesha nipo wapi.
Sasa e bwana, hivi kumbe ni kweli huyu Esma alikuwa pendani na wale wanawake wengine?
Kwanza nimekuja kujua mwanamke ambaye anapendwa na DIAMOND ni Zari the Boss Lady. Kulingana na jibu la jana la Esma aliposema kwamba wewe kati ya ma wifi zako ambao ushawahi kupita kwa DIAMOND, nani ulikuwa unampenda? Akasema aliyekuwa anayependwa na nani? Na kaka.
DIAMOND.
Unaona? Kwa anayependwa na kaka inaweza kuwa ni huyu hapa, kwa sababu kulingana na hii caption aliyoandika leo, hii inaonyesha kabisa kumbe kuna wale wengine alikuwa hawaelewi. Unaona? Kwa waliokuwa wanapendwa na kaka ni mmoja tu, huenda kaka yeye Esma alikuwa anajua kwamba
Sasa hapa Esma bwana amekuja kumposti Zari. Ameposti Zari. Alafu akaandika kwamba ila nisiwe mnafiki. Nisiwe
mnafiki.
Ila nisiwe
mnafiki. Leo anaongea ukweli sasa.
Nachokipenda, Zari kaingia kwenye friji akaona haelewi, kawatuma kina dada sokoni wakanunue vitu kwa ajili ya kuingia jikoni mwenyewe ajipikie chakula chake fresh cha watoto wake. Ila DIAMOND shavu utapata ise mpaka aje aondoke, sio vile videmu vyako vinavyotuleteaga chipsi, na nikija nikaviona tena nitavifukuza na mkia wa taa.
Mtume ni awote.
Naomba nirudie caption.
Ndugu yangu, hebu rudia, maana Esma ameamua kuonyesha uyuda wake.
Ila nisiwe mnafiki. Nachokipenda, Zari kaingia kwenye friji. Kaona haelewi.
Makaguzi yanaitwa hiyo. Kwa ameshtukiza. Akasema sasa naanza kukagua nyumba ipo sawa.
Fungua hiyo friji hiyo, DIAMOND.
Hiyo friji ya nini? Hiyo waga ni hiyo friji ya nini? Ya vyakula ni nini? Akaangalia empty. Empty space, yani maana yake ni wazi. Yani hakuna hata jojo. Hamna, yani hamna hata mchicha.
Au kuna vyakula ambavyo havielewi.
Havieleweki eleweki. Mama la viazi, mara amejaza mapepsi. Anakunywa soda tu kama kiwanda.
Sasa anasema kwamba Zari kaingia kwenye friji akaona haelewi, akawatuma kina dada sokoni wakanunue vitu kwa ajili ya kuingia jikoni ajipikie chakula chake fresh cha watoto wake. Ila DIAMOND shavu utapata ise mpaka aje aondoke, sio kwa vile videmu vyako navyo vinavyotuleteaga vichipsi, na vikija tena nikiviona tena nitavifukuza kwa mkia wa taa.
Mwenda analetaga videmu vingine. Kuna videmu vingine wenda ndio kina Mimasi, kina Patisi, Patricia, wenda ndo hao ndugu yangu.
Hawa kina TANASHA, kina HAMISA.
Sasa walikuwa wanatia chips.
Asi ndio walioingia baada ya Zari?
Okay. Walikuwa wanamletea machipsi nini, wanapikia vyakula vile vya kizembezembe, makanga mayai.
Wakina Esma wanaenda pale, eti wanapakuliwa chips.
Kwa wanasema siku nikiviona vinakanyaga tena atavikuza kwa mkia wa taa. Mkia wa taa ni nini?
Taa hujui?
Mkia wa taa sasa ndugu yangu, mkia wa taa.
Mkia wa taa. Taa si ile mnyama.
Ah, kumbe ni mnyama. Ah, sasa jamani.
Taa si mnyama.
Huwa ni kata.
Ah, atajua mwenyewe.
Ndugu yangu, wapi ni kaa bana.
Amekosea, labda ilikuwa inatakiwa mkia wa kaa.
Jamani, mbona sielewi huyu mdada huyu? Kamposti Zari. Zari ameshikilia kinywaji.
Unajua hii ni kwenye birthday yake.
Hii picha ya siku yake ya kumkumba kuzaliwa. Na kafunguka, amesema sitaki kuwa mnafiki.
Mdada anapendwa na familia yote.
Amesema sitaki kuwa mnafiki. Ule uyuda yuda mimi na uvaa sasa.
Sitaki kuwa mnafiki. Lazima niseme kwamba mimi wale wengine wote nilikuwa siwaelewi.
Da. Sisi tunasema hatuna neno. Umeshasema mama, wewe ni dada wa muoaji. Sisi tunaleta taarifa kama tulivyoipokea kutoka kwa Esma Platnumz.
Dada wa muoaji. Sisi ni nani tubishe?
Hii familia leo ina furaha ndugu yangu. Nakwambia kutakuwa na party kubwa sana.
Anapendwa na familia yote.
Yote awote.
Kutakuwa na party kubwa sana.
Alafu inavyoonekana pale hamna mtu anayeweza kupika chakula cha kina Tiffah pale. Ashazoea wali maharage.
Kwa manake amebidi atume wadada muda wadada muda na madada wa kutosha pale.
Wadada wa kazi.
Hey, wengi.
Mfalme.
Wadada wa kutosha wala wa kufagia fagia, kudeki, kufua nguo zake, kufanyeje nini nini, huwa wapo.
Mamaidi lazima wawepo wa kutosha.
Kwa Mondi wa moto kwa mwenye nyumba.
Kwa maana yake sasa hivi anasimama kama mama wa nyumba.
Kwa anaona hivyo na sifa, na alikuwa anajua kwamba kulikuwa kuna mwanamke hapa, atakacho kilichokifanya anaweza kufanya usafi wa dunia nzima, usafi wa dunia, nyumba ikakonguliwa rangi, ikafutwa, nikawe tupa kitu nje, alafu akatengeneza ili mwanaume ili aweke. Sasa wewe ni wewe tena kumeoa, Ona nyumba ilivyokuwa.
Kwa hiyo ulikuwa umeoa?
Ulikuwa eti nyumba iko.
Mwanamke wako alikuwa amelala tu.
Ona hata usafi hamna. Ni baba Tina yeye kwa kweli. Yaani you are not serious kabisa. Yaani eti unaoa, just imagine nyumba ilikuwa chafu. Na hiyo ni Danube. Yeah. Danube. Kwa maana yake anataka kuonyesha kwamba ufundi alionao yeye ni kubadilisha system aliyoikuta.
Ameanza na friji.
Ameanza kwanza kuangalia, je, mboga imo, akuta tu kuna mchicha wa 2000 umetulia pale na vitunguu vya kuzidi. Pilipili nyingi, Pepsi za kutosha. Unakunywa soda tu kama kiwanda, Diamond. Kwa sababu Diamond anaweza siku ile akapigwa dongo na Harmonize, Pepsi na kiepe, kachumbari nyingi.
Kachumbari nyingi na tomato mengi.
Unakuta kaletewa na kabebe tomato ya kuzidi au sayona. Unaenda wapi? Kwa maana yake ni kwa vyakula vyake vile. Mamchicha Pepsi mtoa.
Mapepsi kila siku. Mtoto anaamka na mapepsi.
Unakaa na mawazo. Upo studio na Pepsi.
Kwa hiyo ameanza na friji.
Kaja mwenye nyumba ataka abadilishe system nzima. Amekagua kwanza friji imekaaje. Kwa
Kesho utasikia Esma anasema ameangalia lile paa la nyumba ameona alifai.
yale sio majukumu yake, ana ubavu wa kufumua. Ajichanganya hapo ndo atakapojua kwamba atajua ajui, ila ameshajua. Lakini usafi wa ndani lazima afanye. Atabadilisha mle ndani patakuwa au madada akasema hebu acheni kwanza kidogo mpumzike, nataka nimfanyie usafi mume wangu. Kwa chumba chake mle ataweka nini mapombezo nini. Diamond akichanga studio tu ataenda excuse babe, akirudi ndani mapambo mapya. Akasema da Danube. Yeah. Na hiyo unaona. Mna Jess Moi. Jess Mo? Yeah, Danube. Itakuwa ni hatari sana. Mambo ni burudani kiukweli. Kwa hiyo Esma amesema sio mnafiki na
Ameamua kuweka wazi.
kwa maana yake wale I say hii familia ni moto. Yaani ni wasaliti ndugu yangu. Usiwaamini, trust nobody, usimwamini mtu yeyote.
Yaani hapa umeshaonekana kabisa kwamba mwanadada ambaye anakubalika.
Ni zaidi. Au huenda ndugu yangu kwa sababu yupo. Unajua bana hii dunia Tanasha kwa na mheshimu sana, wanamsifia, wanafanyaje, lakini baada ya kutoka unalotokea.
Hata kipindi kile Tanasha yupo, alikuwa anaeleweka. Alikuwa anaeleweka na yeye.
Ndio maana wanasema kwamba hawa ni vigeugeu. Hawaaminiki. Fine, usimwamini kivuli, yani Esma usikiamini hata kivuli chake. Ukiona kinakuja hapo kivuli chake, sio cha sema hicho, kimbia. Kigeugeu. Leo nakwambia ni sio mnafiki. Maana yake wale wote walikuwa wanawachikiaga tu Kichina. Anaona kama wana Esma ananipenda, kumbe tizi lamani.
Hamna.
Yaani ukisoma hivi ngoma ni zilo zilo. Yaani asivyo anakwambia anachompendea. Jamani, ndo Esma ndo nani anakuja kusema kwamba ni kwa siwapikii nani Hamisa, ni kwa siwapikii mkana na ndugu zako. Leo
Alafu hapa kamalizia na hashtag ambayo inasema kwamba ulipo nipo, kwamba ulipo nipo, ila sitaki wa kuleta vichipsi.
unaona? Ulipo nipo ila sitaki kuleta chi. Yaani atakayeleta mwanamke yeyote, agote, yani yeyote ye yupo. Kakangu, utakapompenda yeyote mimi nipo. Asipo kwa ZARI, nipo kwa ZARI, ila sitaki kuleta vichipsi. Sitaki.
Sasa nani kwa mda chipsi?
Sijui. Sijui.
Tanasha?
Au kuna vingine wenda ndugu yangu, wewe kina Mimasi kwa unaona pale, walikuwa wanafanya nini pale?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.